Ilikuwaje aliyemwonyesha Yesu juu hampenda? Yesu kamwambia mara tatu, wewe utanikana kabla jogoo kuwika. Alipomkana mara ya tatu, jogoo iliwika. Akakumbuka vizuri sana maneno ya Mwokozi, alilia na kutubu. Kilio cha uchungu. Binadamu anaweza kuanguka, na kuanguka sio kulala wala sikufa. Kila saa waweza kutenda dhambi, amuka ndugu utubu. Ilikuwaje aliyemwonyesha Yesu juu hampenda? Yesu kamwambia mara tatu, wewe utanikana kabla jogoo kuwika. Alipomkana mara ya tatu, jogoo iliwika. Akakumbuka vizuri sana maneno ya Mwokozi, alilia na kutubu. Kilio cha uchungu. Yesu alikuwa anampenda, ndivyo alimwambia mara tatu, kama unanipenda chunga kondoo wangu. Petro hakusita kumwambia, wajua nakupenda. Ilikuwaje aliyemwonyesha Yesu juu hampenda? Yesu kamwambia mara tatu, wewe utanikana kabla jogoo kuwika. Alipomkana mara ya tatu, jogoo iliwika. Akakumbuka vizuri sana maneno ya Mwokozi, alilia na kutubu. Kilio cha uchungu. Yesu mara nyingi alimwita Petro jiwe, ni kwa sababu alimjua yeye shujaa kwa mambo ya hapa duniani kupambana na wanadamu. Ilikuwaje aliyemwonyesha Yesu juu hampenda? Yesu kamwambia mara tatu, wewe utanikana kabla jogoo kuwika. Alipomkana mara ya tatu, jogoo iliwika. Akakumbuka vizuri sana maneno ya Mwokozi, alilia na kutubu. Kilio cha uchungu. Yesu alikuwa anamuonya Petro mara mingi, ni kwa sababu alimjua yeye mdhaifu kutafuta ufalme wa mbinguni kwa mambo ya kiroho. Ilikuwaje aliyemwonyesha Yesu juu hampenda? Yesu kamwambia mara tatu, wewe utanikana kabla jogoo kuwika. Alipomkana mara ya tatu, jogoo iliwika. Akakumbuka vizuri sana maneno ya Mwokozi, alilia na kutubu. Kilio cha uchungu. Ilikuwaje aliyemwonyesha Yesu juu hampenda? Yesu kamwambia mara tatu, wewe utanikana kabla jogoo kuwika. Alipomkana mara ya tatu, jogoo iliwika. Akakumbuka vizuri sana maneno ya Mwokozi, alilia na kutubu. Kilio cha uchungu.